Tuarifu mwanahabari wetu Henry Tende.
Na leo ikawa siku ya kipekee kwa akina mama chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Ruto ameongoza muungano huo kutia sahihi mkataba wa makubaliano yatakayoshirikisha kina mama uongozini, ikiwa ni pamoja na kuwapa usemi katika masuala yanayoathiri taifa.
The face of this election is a woman. She is called Mama Mboga. Not Mama Moja, Mama Mboga. And I want to say that Kenya Kwanza is the movement, is the coalition, is the place of the Kenyan women.
Ruto amehoji serikali ya Kenya Kwanza inawathamini kina mama, akikariri akichukua uongozi atalenga kukuza miradi ya kuwasaidia kina mama.
Kwanza will produce the most elected women governors.
Hafla ya leo ikitoa jukwaa kwa baadhi ya kina mama kuelezea matarajio yao katika serikali ya William Ruto.
Na tunataka sheria itengenezwe iwalinde pia wamama, ambayo kwa hii mali yao mama awe na sauti kung'ang'ania hii mali yake.
Period, poverty is the major problem or issue in this country. Hii kitu lazima utaangusha bei. Wamama oye! Iangushwe isiangushwe?
Tunaomba tafadhali wale governors watakuja, wasikuja kutufukuza kwa barabara kama hatuna mahali tunaweza pata ya kuuzia.
We are setting up a 50 billion shilling Hustler Fund, and 50% of that fund will be ring-fenced for women-owned enterprises like the one.
Aidha, Ruto amesisitiza chini ya miezi 3 Kenya Kwanza itashughulikia suala la uwakilishi bungeni.
Within 3 months of the Kenya Kwanza government, we will put a mechanism to actualize the two-third gender rule.
Naibu wa Rais William Ruto na kikosi kizima cha Kenya Kwanza leo wametia sahihi mkataba wa makubaliano na kina mama nchini, mkataba ambao utawashirikisha kina mama kikamilifu serikalini na kuhakikisha maslahi yao yanaangaziwa. Hii ikiwa ni kuimarisha kampeni za kujizolea kura ifikapo Agosti mwaka huu. Henry Tende, LookUp TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Henry Tende.